Ni kwamba kuna ile kauli inasema kwamba kwenye mpira mchezaji anaweza akawa bora, lakini sio kila mechi inamfaa, yani sio kila mechi ataonyesha ubora wake. Wakati mwingine kuna vitu kadha ambavyo vinamfanya yeye ashindwe kuonyesha. Kwa upande wa Clement na Dube, wewe unawatazama vipi hawa washambuliaji wawili ndani ya kikosi cha Yanga?
Unajua, lakini mtu yoyote yule, Mtanzania yote ambaye anafuatilia mpira, Mtanzania yote ambaye anamjua Dube na Clement, ukiwaweka hapa, ukiuliza nani clinical finisher, obviously mimi nina hakika 100% wanaofuatilia mpira watasema ni Dube. Umeona? Obvious kwangu mimi Dube ni clinical finisher ukilinganisha na takwimu zake tangu ametoka Tanzania. Clement namchukulia Clement kama ni mchezaji ambaye bado anaendelea kujijenga. Lakini siwezi kumlinganisha Clement na Dube. Japo kwenye mechi ya jana, yes, Clement amecheza vizuri kuliko Dube. Kulingana kwa sababu Clement ametokea sababu na amepata nafasi moja peke yake na ameconvert kuwa bao. Dube ameanza amepata nafasi ya tatu. Ameshindwa kuconvert hata moja kuwa bao. Umeona? Kwa hiyo kwa mechi ya jana naweza kusema yes, wonder performance ametoa Clement kulinganisha na Dube, lakini ukianza kuwa compare kwa maana ya uwezo mmoja mmoja wa wachezaji, kwangu mimi siwezi kumfananisha Dube na Clement kwa sababu kwangu bado namuona kama Dube ni clinical finisher kucompare na Clement. Clement kwangu bado sio clinical finisher. Ni mchezaji mzuri ambaye tangu msimu huu umeanza, kwa maana zile mechi za pre-season za Yanga, hizi mechi za Ngao Jamii, mechi za Klabu Bingwa Afrika na mpaka mechi ya jana ligi inaanza, amecheza vizuri yes, lakini hata kama amecheza vizuri still bado hata kwenye hizi mechi ambazo Dube amedumu akiwa Yanga na yeye amedumu akiwa Yanga, bado namba za Dube ni kubwa kuliko Yanga kwa sababu Dube jana ni mechi yake ya 8. Umeona? Tangu amejiunga na Yanga. Ana mabao 5 na assist 2. Umeona? Sio namba za kawaida kwa mchezaji ambaye ndio msimu wake wa kwanza kwenye hiyo klabu, umeona? Ndio, na pengine jana ndio mechi mbaya zaidi ya Dube kucheza akiwa na Yanga. Kwa sababu mechi ambayo pengine tulitegemea jana mpaka sasa hivi stories zimekuwa tofauti. Pengine Dube ndio angekuwa top scorer wa ligi na Aziz Ki angekuwa top assist, kwa sababu mipira yote ambayo Pacome ameikosa na mipira yote ambayo Dube ameikosa yote ilitoka miguuni mwa Aziz Ki yote. Kwa maana yake unamwangalia Dube pale kwa namna moja ama nyingine, pengine amefanya Aziz Ki asiwe top assist mpaka sasa hivi, na pengine amejifanya yeye mwenyewe asiwe top scorer mpaka sasa hivi kwenye ligi. Na hiki kitu nilizungumza hata last season, msimu ulioisha Aziz Ki alikuwa anastahili kuwa top scorer na top assist. Lakini watu waliomzunguka pale mbele hawakuwa na huo uwezo wa kumfanya Aziz Ki kuwa top assist, umeona? Lakini this season I think yes, yeye mwenyewe Dube anajua ushindani uliopo, ushindani wa namba uliopo kwenye kikosi cha Yanga, kwa sababu angalia Yanga wana mtu kama Jean Baleke bado hajaanza kucheza, umeona? Na mimi pengine mimi sio mtabiri, lakini kwenye zile nafasi ambazo Dube amepoteza jana, Baleke pengine asingepoteza zote. Honest speaking kabisa, pengine Baleke asingepoteza zote. Kwa hiyo maana yake Dube yeye mwenyewe anajua ushindani wa namba ulivyo na Mzize alivyoingia performance aliyoonyesha, maana yake ile ina boost pia Dube ajue kwamba nikienda kwenye mechi nikipewa tena nafasi nyingine, nikipata nafasi kama zile sitaki kupoteza kwa kiwango kile. Kwa sababu gani? Nje kuna watu ambao wakipewa nafasi kama zile zile nilizopoteza mimi, wao watascore. Kwa namna moja ama nyingine wanaweza sema ni kitu ambacho kitamboost Dube moja kwa moja, lakini kwenye comparison ya kusema kwamba Mzize na Dube, mimi obviously bado nitabaki kwangu, atabaki Dube kuwa clinical finish. Yeah.
Pengine nafasi aliweza kutengenezewa, kitu gani kilikosekana kwa Dube kwenye mechi ya jana? Kama nafasi alikuwa anazipata lakini alikuwa anashindwa kuziconvert kwenda kuwa magoli.
Nafikiri ni target ya kupeleka mpira sehemu ambayo goalkeeper hayupo kwenye hilo eneo. Kwa sababu mipira yote mitatu Dube amempasia goalkeeper. Yaani imekuwa on target ndio yes, lakini mbona umempasia kipa sasa? Umeona? Kama striker hatutaki tu upige shoot on target. Tunataka upige eneo ambalo kipa kwake itakuwa ni ngumu. Na honest kabisa, kwa mfano kwenye ile mipira mitatu ya Dube, mpira walau mmoja ungeingia langoni. Pengine leo story isingekuwa tena Dube kukosa magoli. Story ingekuwa ni golikipa wa Kagera anafungaje mabao ya aina hiyo. Umeona? Kwa sababu ni mipira mepesi yote. Pengine hata mimi ningeweza kuokoa, labda nisingeweza kuficha kama alivyoficha golikipa wa Kagera. Lakini hata kupata pembeni mabeki wangu wa clear ningeweza kufanya hivyo. Ndio Dube jana alikosa mguu wa kupeleka mipira sehemu ambayo golikipa wa Kagera asingeweza kufikia. Badala yake sasa alipeleka mipira yote kulenga lango sehemu ambayo golikipa wa Kagera yupo kwenye hilo eneo. Sasa mtu Pacome pia nafasi aliyofanya mpeleka kwenye eneo hilo ambao golikipa wa Kagera yupo kwenye hilo eneo.
Hiyo ni kwa upande wa Yanga, mechi yao ya kwanza ugenini dhidi ya Kagera Sugar.